Mtazamaji wa 96 Link na Bongo Plus TV, karibu sana kwenye sehemu yako ambayo mimi kiukweli moja ya segment ambayo unaipenda sana. By the way, huu ulikuwa ni ushauri wa DJ Smart, naambia bana Victor, kuna haja ya kuanzisha kitu kama hiki. Mtazamaji anakuwa anauliza maswali alafu then Smart anakuwa anayajibu. Lakini so far nafurahi sana somo limekuwa likieleweka na wewe ndio unayeuliza. Kwa hiyo mimi wakati mwingine huwa na relax kutokana na kwamba siumizi kichwa niulize kitu gani. Hapa sasa ni wewe unakuwa unauliza. Sma, kwanza kwema.
Alhamdulillah.
Hii ni segment yako eh?
Yetu.
Yetu.
Mimi nimetoa idea lakini tume-implement pamoja.
Eti, eh?
Naam.
Leo bila kuchelewesha tuanze na swali la Muhisin Mwamkunja 9702 ameuliza hivi: swali langu DJ Sma, hivi Marekani akiamua kutumia nuclear hali ya vita itakuwaje, na je, Irani itaweza kujiteteaje na janga hilo na nini kitafuata?
Iran hana uwezo wa kujitetea dhidi ya nuclear, itasababisha madhara makubwa na maafa makubwa sana. Lakini nini kitatokea baada ya mashambulizi? Kwa sababu pia hapo unajua sometimes unaweza akauliza swali afa akaliona ni dogo, lakini ukiamua, kwa sababu kuna tactical nuke ambayo ni ndogo napiga sehemu maalum, lakini kuna strategic nuke ambayo ndo yale ma ICBM, Marekani ana Minuteman 3, Mrusi ana Sarmat na Mchina na wengine wengine.
Specific.
Sasa yale sioni yakitumika kama yatatumika, kwa sababu kwanza kuna kitu kinaitwa radioactive fallout, mionzi itasambaa sio Irani tu mpaka nchi zingine, kutokana na aina ukubwa hiyo nuclear atakayotumia, cha kwanza.
Ukanda ule.
Japokuwa inasemekana kuna teknolojia ya kisasa ambayo radiation yake iko chini ya silaha za nuclear, cha kwanza. Cha pili, fallout yake, madhara yake sasa itapelekea nchi kama North Korea kuzidi kupata nguvu ya kuwa na nuclear, na itapelekea nchi zingine kuona umuhimu na wao wa kuwa na nuclear kwa sababu ndio njia pekee ya kujilinda. Lakini pia itamaanisha kwamba Marekani kashindwa vita mpaka kakimbilia kwenye nuclear. Ila pia naamini Iran iko kwenye security umbrella ya kinuclear ya Mrusi. Mrusi sidhani kama ataruhusu itumike silaha ya nuclear kwa Iran. Kwa hiyo ina implications zake ambazo ni nyingi. Kwa hiyo sio rahisi tu kutumia nuclear kama watu wanavyofikiria. Ndio maana tangia ameitumia Hiroshima na Nagasaki mpaka leo hajatumia tena. Yes.
Do you think kwamba kwanza kuna sheria ambazo pia zinabana Marekani, pengine wakitumia labda UN na hii organizations za kimataifa zitawabana?
Zitawabana vipi? Ni sheria ngapi ambazo Marekani amevunja mpaka leo na hajabanwa? Kushambulia hii nani ni kinyume na sheria za kimataifa. Kumteka rais wa nchi nyingine kama Maduro ni kinyume cha nchi za sheria ya kimataifa. Kuweka vikwazo kwa nchi nyingine ni kinyume na sheria za kimataifa, kwa sababu UN Security Council peke yake ndio ina mamlaka ya kuweka vikwazo kwa nchi nyingine. Kwa hiyo kuna sheria nyingi sana ambazo wamezivunja, lakini mkubwa ni mkubwa tu.
Okay.
Naam.
Sawa. Swali jingine ni kwamba huyu anaitwa Lawrence Mroso ameuliza hivi: DJ Sma, kwa nini kiongozi wa Irani alikataa watengeneze makombora ya masafa marefu?
Kwa sababu ya itikadi yao. Alikataza wasitengeneze makombora masafa marefu, lakini makombora ya maangamizi, silaha za maangamizi. Kwa hiyo ni kutokana na itikadi yao. Kwa hiyo walitengeneza yale tu ambayo wanaona yanatosha dhidi ya taifa ambalo ni hatarishi kwa wao. Naam.
Nadhani ndugu yangu Lawrence, jibu lako umelipata kiukamilifu. Mwingine anaitwa Mohamed Saleh ameuliza hivi: swali langu natamani DJ atuambie South ya Yemen na North Yemen kuna nini huko, au mgogoro wao ni nini?
Kwa ufupi, South Yemen na North Yemen zilikuwa ni nchi mbili tofauti. Kulikuwa kuna Junub ambayo makao makuu yake yalikuwa ni Aden, ambayo inakuja mpaka Hadramaut na kwingineko. Alafu kulikuwa kuna Shimali. Shimali ambayo ndo Sanaa na kuendelea. Na chini ya kiongozi Ali Abdallah Saleh na kiongozi mmoja alikuwa anaitwa Albidh wa South, waliungana na kutengeneza, yani ukitaka kuielewa vizuri, North na South Yemen, elewa Zanzibar na Tanganyika walivyoungana is exactly the same thing.
Oh.
Yes, kwamba mataifa mawili, viongozi wawili walikusanyika wakatengeneza taifa moja, so ndo hicho.
Yemen.
Na ni nchi mbili ambazo zina culture mbili tofauti. Watu wa South ni sehemu ambayo kuna joto kali sana, kwa hiyo hata wao ngozi yao ni sio nyeupe. Watu wa North ambao ni shimali, kuna ubaridi sana, ngozi yao ni weupe zaidi na culture zao na nini, ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo kwa ufupi kuhusiana na hilo, na wamekuwa pia wanajaribu kujitenga, lakini kwamba irudi kama ilivyokuwa zamani, lakini bado hilo halijafanikiwa.
Wao wenyewe watengane.
Kwa hiyo kwa ufupi kuhusiana na North na South ya Yemen, jimali au shimali au junubi, ndo hicho.
Na nimeona pia leo kamanda wa majeshi ya Yemen alisema kwamba wataingia pia kwenye kuiunga mkono nini Iran katika kile ambacho wanachokifanya, kwa sababu wanapigania imani kwa maana ya kulinda Uislamu. Kwa hiyo sijajua ni Yemen ipi hapa, lakini ndio mambo kama hayo.
Naam, Saree ambaye ni msemaji. Kwa hiyo naamini wao, sijaiona hiyo, ulini brief.
Yeah.
Kwa hiyo wanataka wafunge Bab el Mandab. Kwa hiyo ni katika kuongeza pressure.
Okay.
Yes. Naam.
Okay, sawa. Swali jingine, huyu anaitwa Augustine Leonardi ameweza kwamba muulize DJ Sma kama India imewauza Irani kwenye ile meli, mbona sasa India wanaruhusiwa kupita Hormuz?
Ni swali ambalo pia bado najiuliza, lakini nadhani Iran pia inaangalia kwamba kuna maslahi mengine mapana ambayo wayahifadhi hayo badala ya hili tukio moja ambalo limetokea, lakini ni tukio ambalo sidhani kama watalisahau na siku zote watakuwa wanalizingatia. Yes.
Kuna namna ambayo imewashtua kwa namna moja ama nyingine.
Kuna namna hiyo. Yes. Kwa sababu hawakupeleka hata watu wa kuokoa. Sri Lanka ndio ilipeleka meli zao zikaenda kuokoa walio wao, alafu hawakutoa hata condemnation. Naam.
They have to be careful. Okay, sawa. Swali jingine anaitwa Amani Studio 467. Huyu ndugu yangu mpaka nishamkalili. Ameuliza hivi, muulize Sma, Irani kushambulia nchi zaidi ya 8 hapo Mashariki ya Kati, lakini ni kwa nini hawarudishi majibu mpaka sasa?
Kurudisha majibu sio shida, lakini kuna baadhi ya ukweli mchungu ambao wanaujua. Cha kwanza, wanajua kwamba Irani haijawashambulia wao kama wao, imeshambulia bezi na asset za Marekani na Israeli katika nchi zao. Kwa hiyo haijawashambulia wao wala haijatangaza vita dhidi ya wao, cha kwanza. Cha pili, wanajua wakimshambulia Irani, Irani anaweza kuwasababishia madhara makubwa zaidi kuliko ambao wanakumbana nayo kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi.
Yaani ni Iran amethibitika beyond reasonable doubt kwamba ana uwezo wa kushambulia sehemu yoyote katika Middle East. Kwa hiyo anaweza akashambulia visima vyao vyote ndani ya siku moja akaviharibu vyote. Naam. Kwa hiyo wanajua hiyo, kwa hiyo wanalielewa, ndio maana hawashambulii.
Wanalielewa. Okay. Sawa, huyo anaitwa Prince PM 12 ameuliza hivi, swali kwa DJ Sma, kiongozi wa Irani amezishauri nchi za Ghuba ziache kushirikiana na Marekani sasa kwa kuwa kambi zote za US zimeshambuliwa na IRGC, jeshi la Irani hili. Unaona Marekani ikijenga upya na kuimarisha kambi zake zilizopo Middle East baada ya vita hii kuisha?
Mwanzo wa swali imesemaje?
Swali kwa DJ Sma, kiongozi wa Irani amezishauri.
Aha, sawa. Kwa sababu yeye anaamini kwamba migogoro yote ni kwa sababu ya hizi nchi kuruhusu hizo kambi zao kuwepo pale, na pia yeye ameshambuliwa kutokea kwenye hizo kambi. Kwa hiyo ni haki yake kutokana na Article 51 ya UN kujibu, kujitetea na kujibu mashambulizi. Kuhusu kujenga, nishai kuongea katika mpango wa The Greater Israel. Zionist wanataka Marekani, Iran na nchi za Ghuba zote kwa wakati mmoja zivurugane, zidhoofishane zote kwa wakati mmoja, ili by the time hivyo vita vinaisha, Marekani atalazimika kuondoka Middle East, nchi za Guba Gulf ambazo ziko pale zitakuwa zimedhoofika, Iran atakuwa amedhoofika, yeye atakuwa bado yuko vizuri, alafu ata expand kwa sababu atakuwa hana mpinzani wa the Greater Israel, ambayo kwa sasa hivi bado haijatekelezeka, ila ni mmoja Tulsi Gabbard ambaye ndo kama waziri wa intelijensia wa Marekani anasema, kumbuka huyu ni Marekani na ndo mkuu wa kitengo cha intelijensia wa Marekani, anasema malengo yetu kwenye hivi vita na Israeli ni nchi mbili zenye malengo mawili tofauti. Kwa hiyo lazima ujue Israeli inapambana, inapigana vile vita kwa malengo tofauti na Marekani inapigana hivyo vita kwa malengo tofauti. Na hii ngoja nikusomee hapa ili tumnukuu vizuri. Naenda kwa logic hii hapa.
Facts and logic.
Al Jazeera anasema US Israel war aim in Iran not the same, Intel chief Tulsi Gabbard, kwamba malengo yao wana malengo mawili tofauti. Umeona? Na ndio maana Israeli kuna vitu wanavifanya kinyume kabisa ya havi make sense, kama kushambulia vile visima vya mafuta vile, umeona? Kushambulia, yeye anashambulia nchi zingine akitaka aisingizie Iran, umeona? Na kuna swala pia tu, sijui ni katika maswali yatakayokuja au yalitakiwa kule, kwamba Iran washasema kwamba Marekani wanaandaa false flag, shambulio la kutengeneza ndani ya Marekani, alafu waisingizie Iran ili wapate approval ya raia pamoja na Congress kupeleka majeshi boots on the ground Iran.
Lipi?
Kwa hiyo wanaandaa false flag ya kwenda kufanya hivyo.
Sema Larijani, yes.
Kwa hiyo Israeli amekuwa ni bingwa false flag. Tumeona Uingereza alisema kabisa drone iliyopiga kambi yao Cyprus haikuwa kutoka Iran, au ni Uingereza walisema. Saudia waliwakamata, Bahrain waliwakamata agents wa Mossad. Kwa hiyo wanakuwa wanafanya hivyo kwa sababu ya
Kuleta conflict
kuleta conflict kwa maslahi yao wenyewe.
binafsi.
Yes. Lakini Marekani ndio maana anahangaika sana kupata support ya hii vitu. Viongozi wote ambao angalau wana uelewa fulani au wana akili fulani, hakuna mtu ambaye anaunga mkono hivi vita. Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na wengine wengi.
Ni kama amesusa hivi.
Anasema hivi vita vya kijinga, yani havitakiwa kuwepo, yani unnecessary, umeona? Na ndio maana mtu wa muhimu sana katika uongozi wa Marekani ambaye ndo mkuu wa counter terrorism amejiuzulu, umeona eh?
Unnecessary. Yeah, sawa, yeah.
Kwa hiyo ni mtu wa muhimu sana katika
Pambana na masuala ya ugaidi.
umeona ile nilikuwa nakwambia Hegseth, the war in Iran is protected by God, kwamba vita hivi vya Irani vinalindwa na Mungu.
Yes.
Pope Leo akaambia, do not involve the name of God in choices of death. God cannot be enlisted in darkness. Usimuingize jina la Mwenyezi Mungu kwenye mauaji ya kuchagua. Mungu hayatakiwi kuingizwa kwenye giza. Umeona eh? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu wanatakiwa wavizingatie.
Na nimeona sana Smai, huyu nani Papa Leo amekuwa against sana na hii nani Roman.
Yes, nakwambiaje, mtu yoyote ambaye ana uungwana au uelewa hawezi kuunga vita hivi nani. Ndio tumeona watu wote ambao wanajielewa ndio maana nashangaa kina Saudia nani wakiongea kwamba wanailaumu Iran peke yake, na wakati Iran hakuanzisha hivi vita. Umeona? Huyu bwana anaitwa Joe Kent ambaye amesema, I cannot in good conscience support the ongoing war in Iran. Iran posed no imminent threat to our nation. Anasema siwezi na akili zangu timamu nika support hivi vita vinavyoendelea dhidi ya Marekani. Iran poses no imminent threat to our nation. Iran haiko katika hali ya kusababisha tishio lolote dhidi ya taifa letu Marekani. Sawa. Anasema it is clear that we started this war due to pressure from Israel and its powerful American lobby. Iko wazi kwamba tulianzisha hivi vita kutokana na pressure ya Israeli na watu wao walioko ndani ya serikali ya Marekani. Huyu ni mtu mzito sana katika serikali ya Marekani ambaye anajulikana kama Joe Kent, US National Counterterrorism Center Director, ambaye kajiuzulu.
Ambaye amejiuzuru.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana akili yake muungwana hawezi akaunga mkono hivi vita. Na inasikitisha kwamba watu wamejazwa hizi propaganda na wanaamini kwamba vita ni sahihi na vitu kama hivyo. Sio sahihi.
Okay.
Irani alikuwa ameshakubali masharti yote ya Trump kwamba ataacha kuenrich uranium, stockpile yake alionayo ataigawa, ilikuwa labda iende kwa Mrusi, ataruhusu washiriki wa IAEA waje ku ile International Atomic Agency kukagua, na ili kuepusha hivi vita. Wanaoyasema haya ni viongozi wa Marekani kwamba Irani ilifanya kila iwezalo kuepusha hivi vita, na wakati ndio yeye anasema nani wa Oman ambaye ndio alikuwa mediator, makubaliano yalikuwa yameshafikiwa, yako mezani. Israeli kaanzisha vita. Kwa hiyo Israeli haikutaka makubaliano, umeelewa eh? Alafu wamemuua mtu ambaye ndio alikuwa anasimamia haya makubaliano ambayo ni Larijani.
Maliziano.
Kwa hiyo natamani watu waelewe uhalisia wa hivi vita.
Okay, sawa. Sima, swali la mwisho limetoka kwa Hassani Singano 1150.
Naam.
Ameuliza hivi: hai, swali nasikia Hezbollah wanamalizia malizia masalia Israel. Hivi ni kweli?
Nilisema moja ya objectives za Israeli katika hii, wakati wanaidhoofisha Iran, ni kumega eneo katika eneo la Lebanon, na wao ndo wameprovoke hivi vita na Lebanon na Hezbollah, na so far wameshasababisha maafa, vifo vya watu wengi sana ndani ya Lebanon. Kwa hiyo Lebanon sio kwamba ameingia rasmi kwenye hivi vita kwa sababu ya kumsupport Iran, ni kwa sababu yeye amekuwa provoked kuingia kwenye hivi vita. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wanatakiwa waelewe kinachoendelea.
Waelewe pia.
Na yes.
Okay, sawa. Sima, tumezungumza mambo mengi sana, pengine hasa la mwisho kwanza kuna swali tulilizungumza kidogo, sema tutakuja tulimalizie huko mwishoni.
Naam.
Ilikuwa tozi?
Jana nilikuwa nimesema watu wamesahau baadhi kwamba DJ Sma ni DJ na DJ Sma na sound system amazing sana, very high quality.
Oh yes, Masalau DJ. Yeah. Wow.
Ndio maana client wangu mara nyingi ni corporate.
Yeah, okay.
Na deal na mabenki, na deal na makampuni ya simu na clients ambao ni ambao wao kwa wao wanataka quality over quantity.
Yeah. Yeah, okay.
So jana nilikuwa DJ pamoja na sound system niliprovide kwenye iftari ya Waziri Angela Kairuki, opposite ya Magufuli bus stand.
Okay.
Ni iliandaliwa kati ya Angela, waziri pamoja na Vodacom. Yes. Kwa hiyo nikafunga sound pale na ikaenda vizuri na the rest. Kwa hiyo utaona aina clients ambao nakuwa na deal nao.
Yeah, sure.
Sasa kilichonifurahisha zaidi ni aina ya iftari. Nadhani kwa ambazo nimeshuhudia mimi na nimeona mimi, makampuni mengi yakifanya iftari au watu wengi wakifanya iftari, wanaalika watu ambao hawana uwezo, no, watu ambao hawahitaji hiyo iftari. Umeona? Na sisemi ni kitu kibaya, lakini kuna watu ambao wanahitaji zaidi. Sasa Mheshimiwa Waziri kwa kushirikiana na Vodacom, kwanza ilikuwa ni sehemu ya wazi, sio ukumbini, ni wazi kabisa. Cha kwanza. Cha pili, alialika vikundi vyote kuanzia madereva bodaboda, walemavu, sijui watu wa chama cha CCM na vyama rafiki. Unajua mnaweza mkawa pinzani lakini rafiki. Kwa hiyo vyama rafiki wakawepo pale, maalbino walikuwepo,
Viongozi wengine wote wa dini ya Kikristo kiongozwa na wachungaji wetu na maaskofu, maimamu, walimu wa madrasa, JUAKITA, ndugu zangu wazee wote mlioko hapa kutoka katika mabaraza ya wazee ya kata, makundi mengine yote mbalimbali kama yalivyotambulishwa, natambua na kuthamini sana uwepo wenu. Ndugu zangu watu wenye ulemavu, Vijana, wanawake wenzangu, ndugu zangu waheshimiwa sana wananchi wa kata ya Mbezi, Goba pamoja na Saranga. Ramadhan Karim.
Mashehe walikuwepo, maustadhi walikuwepo. Yani alialika, unajua jana nakadiria kulikuwa kuna takriban kama watu 2500.
Oh.
Yes, waliokuwepo pale, na watu wa aina zote na matabaka yote walialikwa wakaja kwa sababu huwezi ukaalika Kibamba nzima, kwa sababu Mheshimiwa Anjella ni mbunge wa eneo la Kibamba. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mimi binafsi, siongelei wengine, nimeenda kwenye iftari ambayo nikasema at least iftari hii imelenga watu ambao wanahitaji kweli kweli.
Wanahitaji.
Na pia inaonesha kwamba kuna baadhi ya viongozi wakishateuliwa, wakishapigwa kura, hawasahau watu ambao walishirikiana nao na kuwaomba kura na vitu kama hivyo. Na kwa shangwe lililokuwepo pale, nimeona kwamba mimi sipajui Kibamba. Ndo mara ya kwanza, yani ile mimi nikitokaga Ubungo nikipita ile njia ni kwamba naenda safari, sijawahi kuingia huku wala huku.
Shoto.
Yani kwa hiyo ndo mara ya kwanza nimeweka kituo eneo lile, na alikuwa anapigiwa shangwe, watu walikuwa wanampenda na vitu kama hivyo.
Wanamkubali tuseme.
Kwa hiyo ni moja ya iftari ambayo nimeipenda, yani kwamba imefikia.
Nimeipenda.
Alafu sasa kwanza chakula kilikuwa kizuri sana, cha kwanza zilikuwa 7.
7.
Ilirahisisha watu wepesi wa kupata chakula. Unajua buffet ikiwa moja alafu wote mkaenda sehemu moja inakuwa mtihani. Buffet ilikuwa 7, watu wakapata chakula, watu wamekula, wameshiba. Unakumbuka nyimbo ya Professor J za Lamentali, kwamba watu walikula mpaka wakaja na mifuko, mpaka wakabeba mpaka kwenye mifuko.
Pesa la mentali. Yeah, kweli.
Jana mwanangu, watu wamekula mpaka wakabeba na wakatangaziwa, watu wameshiba. Jamani, ambaye anahitaji tena nenda kale, chakula kipo. Yani hawakubana kwenye chakula, chakula, vinywaji, watu wamekula vizuri sana.
Eti.
Kwa hiyo nilifarijika kuona aina ile ya iftari.
Itoshe kusema Mwenyezi Mungu ambariki mbunge Anjella.
Na mbunge na pia ni waziri, kumbuka, waziri wa mawasiliano, umeona eh?
Kabisa. Waziri, yes, waziri
Na alivyomaliza, unajua kuna vitu ambavyo huwezi ukalaumu, hivi watu wanatakiwa elewa. Wasaidizi wake na walinzi wake ilifikia kipindi wanamwambia, jamani, huyo wa mwisho alisimama muda mrefu. Wale wamesema sio kwa kuwabania watu, kwa sababu ya usalama wake, lakini pia kwa sababu ya afya yake ya kusimama muda mrefu.
Itifaki.
Alivyotoka pale kapiga picha, na sidhani kama kuna mtu aliomba kupiga picha akakataa. Yaani unakuta wale washirika wake kwa nia njema, jamani, huyu wa mwisho Mheshimiwa Waziri mruhusu akapumzike, nani njoo, kapiga picha zaidi ya nusu saa amesimama anapiga picha na watu. Kwa hiyo inaonyesha bond kati yake yeye na raia wake.
Wananchi wake.
Ni kitu kizuri ambacho niweki experience.
Work experience.
Lakini pia swala la pili, nishai kuongelea issue ya drone, na hili pia natoa sana wito na matokeo yake ndo tumeona juzi. Nikwambia nimeenda TANESCO, wamezindua drone za kisasa ambazo zitaboresha sana ufanisi wa TANESCO. Zina thermo, lakini zinaweza kaangalia mionzi inayovuja katika cable zile. Wana Fuse, tupo sehemu tunakuja kupata elimu. Naomba samahani ujitambulishe jina na una
Mimi naitwa Abia Kitomani.
Tabia Kitomani. Naam.
Hii inaitwa thermal camera.
Okay.
Hii inatumika kwa ajili ya kuangalia hotspot kwenye miundombinu.
Joto.
Yes, joto ambalo si la kawaida, kwa maana ya unapotizama pale kwa kutumia kifaa hiki, kwa macho ya kawaida huwezi kuona, lakini kwa kutumia kamera hii unaweza ukaona na ukaweza kuangalia sehemu ambayo kuna hot point zaidi, kwa sababu ya kufanya kuishedo kwa ajili ya kufanya preventive maintenance.
Kawaida. Kuona ndio.
Hii inatusaidia ni kabla ya tatizo halijawa kubwa, tunaweza tukaliona tukalitatua.
Sawa. Sawa.
Hizi ziko, hii ni inaitwa corona camera.
Corona kama.
Yes.
Okay.
Hii inatumika kwa ajili ya kucheck corona discharge.
Corona discharge ambayo ni nini?
Hii corona discharge ni UV ambazo zinakuwa si za kawaida kwenye power lines.
Aha.
Zile discharge ambazo si za kawaida ambazo zinaweza zikawa zinasababishwa na contamination au kwa mfano ni kama ni insulator ambayo imekuwa damaged ama ni contact.
Okay.
Kwa hiyo hizi zinatumika kwa ajili ya kuzitambua ambapo ambayo macho ya kawaida huwezi ukatambua.
Huwezi ukaona. Naam. Naam.
Hii pia ni model tofauti, lakini ni corona camera.
Okay.
Sasa hii ni corona camera, lakini yenyewe pia inafanya kazi mbili kwa pamoja.
Okay.
Hii inafanya kazi ya kwa maana ya corona pamoja na kupima I mean thermal.
Thermo. Aha. Kwa hiyo hii ni combination ya hizi na hizi. Okay.
Ile ni single inapima thermal peke yake, hii ni corona peke yake, hii ni corona peke yake, lakini hii ina combine both thermal pamoja, yes, pamoja na corona.
Peke yake, peke yake, both of them. Okay. Hii ndo kama hii.
Kwa hiyo hii ndio kama hii.
Kwa hiyo kama mhandisi, hizi zinakusaidiaje? Let's say kabla hamjawa na hivi vifaa, kazi zenu zilikuwaje? Na sasa hivi mna hivi vifaa, kazi yenu inabadilikaje?
Kabla hatujawa na hivi vifaa, ilikuwa ni vigumu sana kuweza kutambua tatizo ambalo halijatokea, kwa sababu kwa macho ya kawaida ni ngumu kuona, lakini kwa kutumia hivi vifaa tunaweza tukaona, tukadetect kwa haraka, then tukaweza
Okay. Kuona take measures zinazohitajika.
yes, kabla tatizo kubwa halijatokea.
Ina maana zamani let's say kama thermo either muende manual na unakuta let's say hapa kote ni vifaa, ni ngumu kwa identify wapi ambapo kuna extra heat yani.
Yes.
Sawa. Bana, hongereni sana. Watanzania, shirika letu linajitahidi sana kuboresha kazi na hivi vitu najua mnadhani vikija tu wanaanza kutumia. Kuna training ambayo inatakiwa ifanyike pale, kuna mawasiliano, kuna maintenance, kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo wenye maua wapewe maua yao.
Umeona, zilikuwa kadhaa tumeziona pale na tukaongelea vitu kadhaa. Mfano sasa hivi wana smart meter ambayo sasa hivi wewe ukiingiza luku inabidi uchukue namba uende ukaingize. Wana smart meter ambazo wewe ukinunua inaingia moja kwa moja.
Okay.
Yes, yani inaenda, ambayo nzuri sana, zimekuja sana na watu washaanza kufungiwa.
Nzuri sana. Da, sasa itakuwa nzuri sana. Eti unaweka umeme yani kama tunaweka salio hivyo.
Kwisha, yani unajiunga bando ni juu kwa juu. Yes.
Kama wifi tunavyolipia hivi popote.
Yes, ni smart meter. Alafu pia zinaonyesha pia matumizi yake, ziko accurate zaidi, umeona? Na watu washaanza kufungiwa.
Wow.
Ni rollout ambayo inaendelea. Unajua shida ya serikali yetu ni kitu kimoja. Nadhani upande wa PR kuelezea mambo ambayo yanayafanya, kuna mengi ambayo yanafanyika, lakini raia hawajui. Umeona? Na mimi TANESCO naielewa kwa sababu nimesomea umeme, nimekaa darasani mwaka mzima. Tanga nikatoka huko kwa sababu ya kusoma electrical installation na vyeti vyangu viwili, alafu nikatoka nikaja electronics hapa VETA Chang'ombe. Kwa hiyo najua the procedure na vitu ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri sana, lakini jinsi ya kufikisha hizi kwa raia. Alafu nilipata nafasi ya kuongea na mkurugenzi, very smart guy, open, na yeye ndo ameintroduce hili swala la drones. TANESCO wana develop AI yao wenyewe, artificial intelligence, ambayo itarahisisha sana monitoring ya huduma za TANESCO.
Kwanza hongera sana, kwa sababu kwa sisi watu ambao tunafuatilia teknolojia huwa tunatamani nchi zetu pia ziende na wakati.
Asante.
Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba mnaenda na AI na kwamba sio tumeachwa nyuma.
Yeah.
Cha pili, kitu ambacho kimenimpress ni kwamba mmesema mna uwezo wa kugundua sehemu gani ambayo ina tatizo, ambayo ni automation hiyo, lakini pia mme incorporate vitu kama drones ambayo inasaidia sana kwenye upande wa surveillance pamoja na nini.
Yeah, of course. Of course.
Sasa kwa raia wa kawaida ambaye hafahamu, yani hichi tulichokifanya tulichokiona leo kina impact vipi, kinamrahisishia vipi maisha yake, ili raia wa kawaida ambaye hajui complication ya hizi technology ambazo zipo inamrahisishia vipi?
Sawa. Sawa, sawa, sawa. Sawa, sawa. Maisha yanakuwa marahisi kwa mteja wetu. Sisi tuna usemi wetu mmoja tunasema Watanzania wanataka umeme. Huku behind the scene tunaweza tukafanya mambo mengi na maelezo yetu yakawa mengi, lakini mwisho wa siku mtu anataka akifika nyumbani au akiwa ofisini kwake anapohitaji umeme aupate. Kwa hizi harakati zote tunazozifanya, lengo letu ni kupunguza muda tunaokuwa na makatizo ya umeme ili kufanya matengenezo yetu. Na tutapunguza kwa mfano hizi kamera hizi zina uwezo mpaka wa kugundua vitu vidogo sana ambavyo kwa macho huwezi kugundua. Kwa mfano unaweza ukatembea hapa, mainjinia wangu wanaweza wakapanda hata wakapanda na ngazi.
Kuna vitu unaweza usivione. Kwa hiyo kwa kutumia hizi drones na kamera zake ambazo ziko very sharp na zimekuwa designed kufanya kazi hizi, zinaweza zikakuza picha kwenye kiwango ambacho akirudi sasa kwenye kompyuta akaona sehemu ambayo asingeweza kuona kwa macho. Akishaiona ile damage ambayo itakuja kutokea baada ya muda fulani, ina maana yeye atawahi kwenda kutengeneza kabla ile kitu haijawa kubwa na kusababisha umeme ukatike. Hiyo ndio faida kwa mteja, kwamba ukatikaji wa umeme ule ambao wanauona utapungua kwa kiasi fulani, kwa sababu ziko changamoto tutazigundua, kwa sababu hizi mashine tutazitumia kukagua, hatutazitumia tu kwenda kutuangalia tatizo ambalo limetokea. Kwa hiyo kwenye kukagua tutajua bwana, shida fulani ina dalili mbaya. Kwa hiyo mainjinia kwenye mpango wao watapanga kesho yake, jioni yake wataenda kurekebisha pale. We mteja wangu utajua kwamba kuna eneo langu karibu na nyumbani kwangu kulikuwa kuna changamoto. Kwa sasa kabla kuna maeneo tunaweza tusiyaone tukayagundua baada ya wewe kutupigia simu kwamba nyumbani, ofisini au kwenye mtaa wenu nyumba sita hazina umeme. Nimekujibu DJ Sma. Asante.
Nimekuelewa. Mimi nimesomea umeme, kwa tunafundishwa kuna aina mbili za maintenance.
Asante. Ndio.
Kuna ambayo tatizo likitokea mnaenda kufix, lakini kuna inspection ambacho ndio kinachofanyika hapa.
Ndio. Of course. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kitaongeza kwa efficiency.
Kabisa.
Kwa hiyo nikwambieni hongereni sana.
Itatusaidia sana.
Kwa hiyo nimefarijika sana kwamba kuna vitu ambavyo vinafanyika behind the scene, kazi nzuri sana ambazo zinafanyika, na kuna watu najua negative people wataanza kuongelea sijalipwa hata shilingi moja na TANESCO, sijalipwa chochote kwa sababu ile, ila sehemu ambayo watu wanastahiki maua tuwape maua yao, umeelewa? Kwa hiyo kuna kazi nzuri ambayo inafanyika. Sasa kwa nini nimeongelea hii? Kwa sababu unaona hizo drones zinahitaji mapilot. Ndio maana nikatoa wito kwa mawaziri wetu ili swala la drones waliangalie. Unakumbuka last time niliongea na nikakwambia serikali yetu sikivu, ma drone operators ambao ni consumer, tulijikusanya, akaja mmoja wa wasimamizi wa TIA anaitwa Bwana Ibrahim, akakaa na sisi, nikamwambia serikali inasikiliza. Tulikaa naye, tulikutana naye Sinza, akatoa maelezo yake na sisi tukatoa maelezo yetu, tukamwambia changamoto zetu, akazichukua kazi note, akasema anaenda kuzifanyia kazi na tunasubiri tuone matokeo ya yale aliyoenda kufanyia kazi. Lakini pia na sisi akatuambia njia za kufanya ili kupata. Kwa hiyo serikali ni sikivu. Mimi nawaambia watu tuache kulalamika. Nikikwambia juhudi ambazo nimezifanya mimi binafsi DJ Sma, kuanzia ile issue ya polisi, jinsi nilivyopambana mpaka nikaipata. Kuna issue ya TRA nilikwambia changamoto mpaka nikaongea nao tukafanya dialogue, nikarudi nikapata huduma nzuri. BASATA same thing, tumeenda tumekaa nao wametusaidia. Kuna issue hii ya drones wanasikiliza yani ni hivi, yes, ma DJ ni hivi.
Nchi ya madj
Nawaambia vijana wenzangu, mkiona kuna changamoto jikusanyeni, alafu nendeni mkaongee na serikali muone kama hamsikii.
kwenye mamlaka husika,
Lakini ukikaa pembeni unaongea ongea na kuchonga haijengi.
kijiweni, kijiweni.
Yes bana, bla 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 bla, ongea. Juzi nilimuuliza mkurugenzi wa TANESCO, mnafanya kazi nzuri sana, ni kitu gani ambacho sisi raia tunaweza tukasaidia ili kazi yenu iwe na ufanisi na vitu kama hivyo? Mimi nina falsafa yangu ambayo naamini kwamba nchi yoyote ili iendelee lazima kuwa kuna ushirikiano kati ya serikali na raia.
Ndio. Ni kweli.
Kuna PPP ambayo ni public and private sector, hiyo ni tofauti, lakini mimi naongelea kwa raia wa kawaida.
Private partnership. Ndio. Kabisa.
Sisi, mimi naona unachokifanya TANESCO na juhudi mlizozifanya na vitu kama drones, na ni kitu ambacho nishai kukiongelea umuhimu wake na nimejifarijika sana kama mtu wa teknolojia.
Ndio.
Lakini ili kama taifa tusonge mbele lazima tushirikiane. Kitu gani ambacho ungependa sisi kama raia, mimi naongea kama raia wa kawaida, to play our part ili kufanya kwa TANESCO kazi yako iwe rahisi na wewe kuplay our part ili kwa pamoja tuzidi kwenda mbele.
Ndio. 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 Sawa, sawa.
Hiyo ni kwa upande wa raia wa kawaida, lakini pia hapa kuna watu wa media.
Ndio. Ndio.
Kuna ushirikiano gani kati ya TANESCO na media ambayo tukishirikiana kwa pamoja taifa litazidi kwenda mbele?
Kwanza mimi nakushukuru na mimi kwenu nyinyi watu wa media, nyinyi ni wadau muhimu sana kwenye kazi zetu, kwa sababu huduma yetu sisi tunayoitoa ni very touching na tunagusa kila mtu.
Kwa sababu sisi ni sekta wezeshi. Ili ufanye kazi yako yoyote unahitaji nguvu ya umeme. Na ndio maana serikali imewekeza vya kutosha. Nimesema tuna assets karibu za trilioni 26.5. Sasa wananchi wana role kubwa sana. Hii miundombinu yetu sisi kama nilivyosema, hizo kilomita zimesambaa, ni miundombinu yenye thamani kubwa sana. Na huko kote raia wetu wako. Cha kwanza tunachoomba wananchi wetu wajue kwamba zile mali ni za kwao, na watusaidie kwa namna wanavyoweza kuzihakikisha ziko salama. Wao sio wataalamu wa ulinzi, wao sio walinzi, wao sio wataalamu wa TANESCO, lakini wanafahamu kwamba ziko nyakati ambazo miundombinu yetu sisi inashambuliwa. Wako watu wanaiba nyaya zetu, watu wetu wana damage transformer zetu, na kufanya vile kunasababisha eneo lile linakosa umeme. Na likikosa umeme, mwananchi ambaye hakuwa sehemu ya ule uhalifu, kazi yake ni kutupigia sisi simu na kutoa complaint, na sisi tuna respond, tunakwenda. Tukienda tunakwenda kulazimika kutumia resource ambazo zingetumika kumpelekea umeme mtu ambaye hana, kurekebisha damage ambayo imesababishwa na uhalifu wa mtu. Kwa kitu kikubwa tunachoomba jamii tushike mkono ni kuwa walinzi wa zile mali. Miundombinu ya TANESCO mingi ni ya gharama kubwa, lakini mingine ni ya hatari kwa sababu ile ni umeme. Kwa hiyo wananchi watusaidie pale wanapoona wako watoto wa majirani, watoto wao wanaonyemelea vifaa vyetu, watusaidie kwanza kukemea, lakini la pili kutupa taarifa. Bahati nzuri ziko namba zetu ambazo unapiga bure 180 ambazo tunazitumia kwa ajili ya kupokea complaints au behavior ya umeme kutoka kwa wateja wetu. Watufahamishe pia ambapo kuna shida ambayo inaonekana mtu aidha anataka kudamage miundombinu yetu na mambo mengine. Huu ni msaada mkubwa sana ambao tunaomba nyinyi watu wa media mtusaidie, lakini la pili, wananchi wema, wateja wetu wote na ambao pia hawajawa wateja wetu waendelee kutusaidia, na tunashukuru sana. Tunaendelea kupata ushirikiano, lakini ushirikiano huu ni endelevu, tuendelee kuupata kutoka kwa jamii. Lakini la pili, sisi tumejitolea kuwa miongoni mwa mashirika ya kwanza ambao tumeamua kuzungumza na mteja moja kwa moja. Wenzetu walio wengi wanazungumza na wateja wao kupitia media, anafanya press conference, anafanya nini, anatoa release, lakini sisi tumetengeneza platform za kuchati na wateja. Tunazungumza na wateja sisi. Hawa mameneja wangu mimi kupitia maafisa wao wanazungumza na wateja kwenye platform zote, WhatsApp group na nini. Tunaomba wateja wetu waendelee kutupa ushirikiano. Zile platforms zinatusaidia sana sisi na zinawasaidia wao. Tunapata taarifa nyingi kutoka kwao juu ya changamoto zetu ambazo zinaendelea huko mtaani. Waendelee kutumia zile platform vizuri, na tunaenjoy sana ushirikiano tunaopata, na tunaendelea kuongeza base, tuendelee kufikia wateja wengi. Kwa hiyo zile platforms ni halali, na ambao hawajajiunga wajiunge kwenye mitaa yao, kwenye vijiji vyao, kwenye vitongoji. Zinatusaidia na sisi tunataka kuongeza base ya namna tunavyowasiliana ili tukitoa statement iwafikie wateja wengi kadri inavyowezekana. Na mambo mawili kwa kuanzia kwa leo, wateja wetu wakiendelea kurespondi vizuri kama wanavyorespond, sisi tunafurahi. Both wanaotupongeza sisi tunashukuru sana, wanaotukosoa pia sisi pia tunashukuru, kwa sababu tuko subject na criticism. Hii ni mali ya umma, sisi tumeajiriwa kwa ajili ya kuwatumikia watu. Kwa hiyo kama mtu haridhishwi anapozungumza, ajisikie huru kabisa, mradi azungumze kitu ambacho ni cha kweli, na sisi tunapokea na immediate tuna respond, kwa sababu kwanza anapokuwa labda hapati umeme, sisi tuna lose revenue. Sisi ni wafanyabiashara, kwa hiyo tuna lose revenue. Kwa hiyo kwetu sisi ni masikitiko makubwa sana tunapokuwa hatumhudumii mteja wetu ipasavyo. Kwa hiyo mambo haya matatu SMA, wateja wetu na wananchi wote wakituunga mkono kama wanavyoendelea kutuunga mkono, kwetu sisi ni fahari na heshima moja kubwa sana.
Alitoa jibu moja ambalo nilipenda. Akasema investment ambayo inafanyika kwenye TRA, kwenye TANESCO na serikali ni kubwa sana. Na kuna miradi mingi, kuna REA ambayo inafanya kazi, ila kuna TANESCO yenyewe vitengo vyao, kuna kama nilivyokuambia kuna kitengo ambacho cha AI na IT, kuna hizo drones ambazo zimeletwa, lakini kuna wahuni ambao wana sabotage, wanahujumu miundombinu. Anasema sisi tuwasaidie kwa kutoa taarifa. Umeona?
Yaani kwa hiyo kama raia ukikuta wale vishoka, mtu kapanda kaenda anaiba waya, umeona, anaiba nguzo sehemu, anaenda
Changanya changanya mita isisome na nani.
isisome, tutoe taarifa, kwa sababu kasema kitu kimoja. Unajua, unaweza ukadhani ile hainiathiri. Anasema anapotokea mtu kaenda, mfano kama kuna kipindi watu wanaiba mafuta transformer, ushakusikia hizo taarifa?
Yeah.
Ile transformer ikiungua ikibutuka inatuathiri sisi sote, sawa?
Wote sasa.
Cha kwanza. Cha pili, kama walikuwa na transformer 10 ambazo walitakiwa enda wakazifunge sehemu mpya, inapoharibika hii transformer, resource au rasilimali ambazo zilitakiwa zitumike sehemu nyingine, yes, inabidi zitumike huku ili kurecover.
Apate umeme watu wengine. Kulikava.
Kwa hiyo na sisi tutoe ushirikiano wetu kuwa wa raia wema, na nadhani kwenye hilo na niwashauri kitu kimoja kwamba of course siku hizi wana WhatsApp jinsi ya kuchat, lakini sio kila mtu ana nani.
Hawezi.
Natamani ingekuwa kwenye kila nguzo, lakini nadhani gharama inaweza ikawa kubwa, ila kama wataweza kwenye kila nguzo, au kama sio kila nguzo, kila mtaa ijulikane nguzo ya kwanza na ya mwisho iwekwe namba za TANESCO, wachukue vile vibati waandike emergency number, igongewe kwenye mstimu. Kwa hiyo mtu yeyote anapoona emergency wakati wowote, either anajua tu kuna namba ya TANESCO, anatoa piga simu hapo hapo chap.
Jambo lolote. Chapo.
Kwa hiyo wakiweza kufanya kwenye nguzo zote itakuwa ni vizuri, japokuwa inajua ni gharama, sijui kama wanaweza kuimudu. At least ikishindikana kwenye kila nguzo ya kwanza na ya mwisho kila mtaa. Kwa hiyo raia waambiwe kwamba ukitaka namba ya emergency ya TANESCO, nenda either mwanzo wa mtaa au mwisho wa mtaa. Nguzo ya kwanza utakuta kuna namba pale, ili sisi tutoe taarifa. Taifa lolote ili liendelee, inabidi kuwe kuna mashirikiano kati ya raia na serikali yake. Serikali iwasikilize raia, raia wasikilize serikali, serikali iwatengenezee mazingira mazuri raia. Raia wanapoona kwenye serikali kuna makosa wawarekebishe, na serikali wapokee marekebisho wanapoona kwamba kuna sehemu inatakiwa kurekebishika. Kwa pamoja tunashikana mkono tunaenda.
Unaenda.
Na
Sawa kabisa. Sima, tumezungumza mambo mengi sana, almost nadhani leo imekuwa ni interview ya masaa almost mawili na sehemu. Lakini tukushukuru sana Sma kwa wakati wako. Pengine kuna lolote la kuaga watazamaji wetu?
nadhani Ramadhani inaisha, lakini ndugu zetu wa Kwaresma bado wanaendelea nayo. Wao niwaendelee pia, niwatakie mfungo mwema, wamalize salama. Kwa Waislamu alhamdulillah, ambao tumejaliwa kumaliza mwezi. Kwanza tutoe zakatul fitri, bila hiyo saumu haipokelewi, inabaki inaelea. Cha pili tufanye sana istighfar, Mwenyezi Mungu atusamee mapungufu yetu kwenye huu mwezi mtukufu ili apokee saumu zetu. Ila pia tusisahau uungwana. Uungwana tumeona kama ni option. Kwa hiyo tujitahidi sana tuwe ni binadamu ambao ni waungwana, tupendane wenyewe kwa wenyewe, tusaidiane wenyewe kwa wenyewe, majirani kwa majirani, umeona, tuwe ni waja wema. Tukumbuke kwamba tumekuja duniani muda fulani, tutaondoka baada ya muda fulani. Tutakachokiandaa huko cha mbele ndo hichi hapa, tuko kwenye shamba. Kwa hiyo mauti utamkuta kila mtu. Tuishi kwa wema, kwa ungwana, na tujiepushe na kumdhuru mtu kadri inavyowezekana. Kama huwezi kumsaidia mtu, usimdhuru.
Simdhuru.
Yani tujitahidi, iwe kumdhuru kwa vitendo, iwe kumdhuru kwa maneno, iwe kumdhuru kwa kushawishi maneno ambayo yanaenda kumsababishia madhara mtu mwingine. Yes, umeona. Pia tuwe ni watu wenye akili. Mtu yeyote ambaye anatushawishi kwa sababu ya kusababishia madhara wenyewe kwa wenyewe, mpasuko wenyewe kwa wenyewe. Hakuna ndoa ambayo haina shida, hakuna ndugu ambao hawagombani, hakuna sehemu yote ambayo haina shida, ila wenye busara na wenye hekima huwa wanatafuta njia ya kusolve bila kusababishiana madhara. Kwa hiyo natamani tuwe ni jamii ya watu aina hiyo, especially wana Fuse waga tunafanyana mentorship sana. Natamani tuwe kwenye hili, na nashukuru sana kwa wale wote ambao wana show support yao kwa Fuse. Maendeleo yanaendelea. Nadhani mara nyingi mwisho tuliona sehemu ambazo tumefikia.
Level ni nzuri.
Yes, level ni nzuri, lakini hatujakamilisha. Tutakapokamilisha watashangaa tu interview imehamia studio. Yes, kwa hiyo alhamdulillah.
Studio kweli.
Tutamalizia kwa kusema mimi sio mjuzi wa kila kitu, huenda nimekosea sehemu, huenda nimeteleza sehemu, basi niko tayari kurekebishwa. Lengo ni jema, lakini inaweza nikawa nimekosea, na niseme alhamdulillah.
Kabla sijamaliza Sma, naomba watajie watu namba. Unajua wakati mwingine huwa tunasahau hata kuweka mwishoni, lakini ukitaja mtu anaweza nani kidogo.
Ndio. 0764 124 124. Hii 0764 124 124.
Yes.
Hii namba inapokea message za WhatsApp tu, haipokei simu. Kuna watu wanaipigia sana simu. Haipokei SMS kwa sababu haiwekewi bando ya kujibu SMS. Yenyewe inapokea WhatsApp message tu. Ehe, peke yake. Lakini ndo namba ya kupokea support kwa mtu yoyote ambaye anataka kushow love, kuisupport Fuse. Ukituma inakuja jina Samir, na mtu yoyote ambaye anataka kusponsor, karibu sana.
Okay, sawa.
Na
Kwa mtu wa nje?
hii namba inapokea nani, hata watu wa nje wengi wanatuma na inafika.
Unaweza mention kwa.
Kwa hiyo anaanza na +255 okay, +255 764 124 124.
Okay, sawa. Niko na DJ Sma, mimi naitwa Victor Madaha. Asante sana kwa wale ambao umeangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nikushukuru sana, na pengine kama una maoni yako unatamani tubadilishe tuongeze, na pia katika sehemu ya comment pia utakuwa umefanya vizuri sana. Usisahau pia kuandika maswali yako. Our next interview ambayo tutakuja kufanya na DJ Sma, pia maswali yako ndio itakuwa ya msingi sana, lakini kama umeuliza swali, umeandika swali lako na tujaweza kuliona ama kulijibu hapa, next time inawezekana ikawa ndo bahati yako. Kwa hiyo usichoke, endelea kuandika. Nadhani kila kitu kinaenda vizuri.
Na hii interview wakaenda wakaiangalia interview ina mambo mengi sana ya mbolea muna.
Azim Dewji.
Yes, wakiingia kwenye YouTube channel ya DJ Sma 255 wataikuta kuna mambo mengi sana ya mbolea kwenye hii interview.
Ni vizuri kujifunza kwa watu ambao wametuzidi.
Naam. Wametuzidi, naam. Na pia naendelea, wasio kadhani ndio peke yake.
Nadhani mtu yeah.
Nitakuwa natafuta wazee ambao wametuzidi, wameishi mengi, nipate kukaa nao watupe ile experience.
Wamefanikiwa. Kabisa kabisa.
Unajua zamani tulikuwa tunalelewa, tulikuwa tunakaa na mababu au wazee wetu au wajomba, wanatuambia historia, wanatufundisha. Sasa hivi hamna tena hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo tukipata nafasi za watu kama hawa tunatakiwa tuzitumie.
Kabisa kabisa.
Naam.
Asante sana kwa kwamba ambao umetazama kuanzia mwanzo wa interview mpaka sasa hivi. Kama kuna mtu tumekosea sehemu, naomba mtuwie radhi. Nyuma ya kamera kwa polisi kibwana. Asante.
Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.